Ebana, mambo vipi msikilizaji wa 87.5 3 plus A1. Kipindi hewani ni The Interview ambayo inakujia kila Jumapili ya kila mwisho wa wiki ambapo unakuwa na mimi mnyama mkali hapa Mr. Noswag, lakini pia kila Jumapili hiyo kwenye kipindi cha The Interview tunakuwa tuna mgeni wetu ambaye tunakuwa tumemwalika. Nikukumbushe tu msikilizaji wetu, unaweza ukatupata pale YouTube kama 3 Plus Media, lakini pia unaweza kutupata pale Instagram kama 3plus_media. Pale YouTube cha kufanya unaandika tatu, unaandika PLU afu unamalizia na media, lakini Instagram unaandika tatu plus ya maneno afu unamalizia unaweka underscore afu unamalizia media. E bana, Chief Ubui ndio anatupa sisi shavu kubwa kabisa la kunguruma hapa mjengoni, bila kumsahau Mbande IT Solution. Hao ndio wadhamini wetu wakubwa ambao wanatupa sisi jeuri ya kunguruma hapa mjengoni kuanzia saa 1 na dakika 40, lakini tutakuacha tamati yetu itafikia pale saa 2 na dakika 40. Jina langu naitwa Mr. Noswag. Nikukumbushe tu msikilizaji wetu popote pale ambapo unatusikiliza, lakini kama unatusikiliza pale YouTube na unatusikiliza katika kupitia 87.5 3 Plus FM, tunasema gari limewaka, lakini ni Trust Media. Utoe taarifa endapo utamuona mtu jirani yako au ndugu yako ana homa kali ya mapafu au inayofahamika kama COVID-19 au ugonjwa wa corona, basi ukimwona na dalili hizo piga namba zifuatazo: 0800 11 01 24. Narudia tena 0800 11 01 21. Basi hizo ndio namba ambazo zimetolewa na Wizara ya Afya. Kwa hiyo ukiona mtu yoyote ana dalili za ugonjwa wa corona, basi piga namba hizo. Bwana, kipindi hewani ni The Interview. Basi twende break, tukirudi tutakuwa na mgeni wetu hapa mjengoni ambaye sitaki kumaliza
Poteza dira mimi, mara presha inapanda, presha inashuka, presha inapanda mwenzio.
kubwa sana, anatokea sehemu fulani hivi amazing. Twende break, tukirudi tunaendelea kiwasha, tukasikilize wadhamini wetu na tupate burudani kidogo.
Awaite watoto wa Dar es Salaam, hii hapa tena.
Unasikiliza 87.5 3 Plus FM.
Ye sauti ya mfalme ninja hapa, sauti ya zabu, sauti ya mamlaka
Nikiwa ni mimi hapa B Class, awe DJ Malota, sambamba na Toto TBT Tabata Mauenzi, mwanamuziki mzuri.
wa 21 Century. Hiyo ningetoa pesa zote ningelewa tilalila, ila mapenzi shida yalitangondo kene sinapoteza dira mimi, mana presha inapanda, presha inashuka, presha inapanda mwenzio, mana presha inapanda, presha inashuka, presha inapanda kilio.
Unasikiliza 87.5 3 Plus FM.
Awaite watoto wa Dar es Salaam, hii hapa tena. Ye sauti ya mfalme ninja hapa, sauti ya zabu, sauti ya mamlaka
Nikiwa ni mimi hapa B Class, awe DJ Malota, sambamba na Toto TBT Tabata Mauenzi, mwanamuziki mzuri.
wa 21 Century. Hiyo ningetoa pesa zote ningelewa tilalila, ila mapenzi shida yalitangondo kene sinapoteza dira mimi, mana presha inapanda, presha inashuka, presha inapanda mwenzio.
Unasikiliza 87.5 3 Plus FM.
DJ kidogodogo.
Huyo misibuza, mama misibuza, jamani misibuza, nampenda misibuza. Huyo misibuza, mama misibuza, jamani misibuza, nampenda misibuza. Rangi yake ya vidole kama ndizi za kuchoma, harufu yake ya wigi unapata korona. Kikipigwa kigodoro lazima utamuona.
Unasikiliza 87.5 3 Plus FM.
Shughuli ajalikwa kijola kashashona, ila chumbani sigogo mwali, mbuzi kagoma kifo cha mende chali, uvunguni sakafu juu ya dari, huwa mtoto anaupaka salima, akiona simu anapita nayo, akiona waleti anapita nayo, akiona dundo kali anapita nayo, yani akiona beli kali anapita nayo, ana msitu kwa pani, ndala kifuani, kwenye daladala anapita dirishani, geto anazima taa, vipele mapajani, ana dera jipya chupi la zamani, Ayoyoyo, huyo misibuza, mama misibuza.
Bwana, hiyo ni burudani kabisa ambayo tunapata kwa RDJ Mbande, anakwambia nini ni Rayvanny amemshirikisha Dulla Makabila, anakwambia Miss Buza. Kwenye ngoma hiyo hapo amezungumza vitu vingi sana ambavyo wamewazungumzia wanawake wa Buza, wamemzungumzia Miss Buza. So Miss Buza wenyewe wametoa mapovu yao kwenye mitandao ya kijamii, lakini tuachane na hilo, nikwambie tu hii ni the interview ambayo inakujia hapa kila Jumapili ya kila mwisho wa wiki, ambayo unakuwa na mimi mtangazaji wako mkubwa kabisa hapa official Mr. No Swag, lakini pale unaweza kunipata Instagram kama official_Mr No Swag. Lakini nikukumbushe tu hii ni the interview. Unaweza kutupata pale YouTube kama 3plusmedia, lakini Instagram unatupata kama 3plus_media. Bana, nilikwambia nitakuwa na mgeni wetu kama ilivyo ada ya kipindi chetu, tunakuwa na mgeni wetu ambaye tunakuwa tunamwalika kila interview yote, yani kila Jumapili lazima tuwe na mgeni. Leo tuko na nani? Tumkaribishe mgeni wetu. Bwana, karibu sana mzee.
Ya, asante kwa majina naitwa B Class ya Chibo of TBT Tabata Mawenzi, mziki mzuri.
Naam. Mziki mzuri.
Ya,
Unafanya nini wewe? Mziki unaimba mziki?
naimba mziki wa singeli, mziki mpya.
Mziki wa kizazi kipya of course.
Kizazi kipya.
Of course mziki wa kizazi kipya kwa sasa hivi ni singeli.
Ya.
Kwa nini umeimba singeli na sio muziki mingine kama Bongo Flava na muziki mingine?
Unajua iko hivi.
Yeah.
Kila shetani ana mbuyu wake.
Ndio.
Wewe unaweza ukapenda kuimba, alafu mimi nikapenda kucheza ngoma.
Ndio.
Ya,
Una maana gani unaposema hivyo mzee?
mimi nimependa kuimba singeli, ila sikuvutiwa kuingia kwenye Bongo Flava.
Ukuvutiwa kuingia katika Bongo Flava.
Ya.
Nikuulize tu B Class, wewe ulianza muziki wa singeli muda gani?
Da, kwa kweli siwezi nikakudanganya. Singeli nimeanza juzi juzi tu hapo.
Mwaka huu 2020.
Ya, mwaka huu. Sio 2020 bwana, mwaka jana hapo.
Mwaka jana.
Ya, mwaka jana.
Mwaka jana ndio 2019.
Ya, 19.
2019. Ni changamoto gani ambazo wewe umekutana nazo kama underground katika muziki wako?
Changamoto zipo nyingi.
Yeah.
Kuna kutukanwa, kuna kusemwa na zinginezo hizo.
Ndio. Ndio. Wengine wanakudharau hivi na hivi, huwezi kufanya kitu chochote, lakini wewe kama B Class ambaye unataka kufika sehemu fulani, changamoto hizo wewe umezichukuliaje?
Ya. Ya. Kwangu mimi kwa sababu natafuta maisha na mziki nimeweka kama maisha.
Ndio.
Haina jinsi, inabidi nipambanie kitu nilichokihitaji.
Je, una management yoyote ambayo inakusimamia wewe muziki wako?
Hicho kipengele.
Kipengele kivipi?
Yaani sina meneja ila kwamba nina mtu ambaye ana kidogo ananipa nguvu.
Anakupa nguvu ambaye inakusimamia kidogo, lakini ni kama meneja.
Ya. Ya. Ndio kama meneja, ila kwa upande fulani naweza nikasema ni meneja.
Ni meneja.
Ya.
Sasa unasema anakupa nguvu vipi? Afu mwanzoni umeniambia kama anakupa nguvu, lakini sasa hivi unaniambia ni kama meneja.
Ya. Kwa sababu kiupande fulani shida zangu ananisaidia na haina jinsi, inabidi mtu kama wewe nimpe tu cheo.
Umpe tu cheo.
Ya.
Okay. Je, kuna makubaliano yoyote ambayo umeingia wewe na huyo mtu ambaye anakusaidia shida zako? Sababu umesema sio meneja pase, yaani sio meneja wa kwa moja kwa moja, ni mtu ambaye anakusaidia shida zako.
Ya.
Je, katika muziki wako, sababu wewe bado so siwezi kusema ni msanii mdogo kiasi hicho. Najua B Class ni msanii mkubwa, lakini sio kufikia level ile kule, lakini huyo meneja wako anakusaidia, yaani kuna mkataba wote ambao nyinyi wewe na yeye umeingia labda hapo baadaye mnaweza kulipana?
Ya. Kwenye swala la mkataba sijaingia naye mtu yoyote.
Ndio.
Nimeamua tu kufanya kazi kwa kusaidiana, japokuwa tunapata visenti kidogo kidogo vinatusukuma na si yenyewe, naye anafurahi, mimi nafurahi.
Ndio. Ndio.
Ya.
Je, ikitokea akapatikana manager wa kukumanage wewe, nafasi ipo, anaweza kufanya kazi na wewe?
Kwangu mimi upande wangu nasema nafasi ipo. Alafu chingine kwamba narudi tena niangalie na yule mtu ambaye nilikuwa nimetoka naye nyuma.
Ndio.
Ya, najua tunaongea vipi. Kama naye atakubali, safi, tunafanya kazi.
Okay. Mziki wa singeli ni mziki ambao wanasema hauna mambo mengi, hauna masuala ya kiki, lakini kwa sasa hivi tunaona baadhi ya wasanii wa Bongo Flava wamehamia kwenye mziki wa singeli, na hao hao kuna wasanii wengine wa singeli wanafanya mziki wa singeli kama mziki wa Bongo Flava, yani wanatumia zile njia za kiki.
Ya. Yeah.
Hii kwa upande wako na wewe ipo hivi?
Mimi kwa upande wangu mimi bwana nasema masuala ya kiki kwanza ni ushamba.
Ndio.
Japokuwa kiki ni zipo ila ni ushamba.
Ushamba vipi? Lazima kidogo utake action kwa mashabiki kidogo, ufanye kijambo fulani ili upate headlines nini, watu wakuzungumzie, ili utoe ngoma watu waitafute.
Yeah. Kiki zipo lakini sio kiki za ajabu ajabu kama za ndugu zetu wa.
Za ajabu ni zipi?
Kwa mfano eti labda eti nitangaze leo labda nataka nife au nimekufa.
Mbona kama unamlenga mtu fulani mzee?
Hamna naelengwa.
Hamna anaelengwa.
Yaani yeah, wapo wasanii waliotangaza, yani walio kiki zao kama hizo wametangaza wamekufa labda sio nini. Japo sijajua kina nani.
Katika harakati zako za kurekodi ngoma, za kufanya hatu za hapa na pale ili upate kurekodi ngoma, ni siku gani ambayo ulienda studio ukakutana na changamoto ambayo huwezi kuisahau mpaka leo?
Yeah. Na changamoto zipo. Niliingia studio katika mazingira ya kutaka kurekodi. Kabla ya kurekodi nilichora chora kazi, unajua mazingira kuchora chora kazi nikaweka kiporo, ila kwamba mazingira yake moni narudi nakuta kazi ishafanyiwa tena.
Ndio. Ndio. Kazi ishafanywa tena.
Yeah. Hicho kitu kwa kweli kiliniuma.
Kilikuma sana.
Yeah.
Na ile kazi ulikuwa ushaianza, watu wakaja wakainani.
Yeah. Yeah.
Yeah, I say ma producer sometimes moja wanakuwa hawako fair kabisa kwa wateja wao. Sababu kesi kama hizo nishasikia kwa wasanii wengi wanagombania ngoma. Kwa mfano huku kwenye Bongo Flava naishia kumsikia Young Dee kuna nyimbo fulani inaitwa Gari Yangu. Alikuwa amefanya na msanii fulani hivi, kwa hiyo kulikuwa kuna migogoro hapa kati. Young Dee anasema nyimbo yake, huyu anasema yake, lakini naona B Class na wewe changamoto kama hii umeipitia. Pole sana mzee.
Da, shukran ndugu yangu.
Bana B Class, nikuulize swali la kizushi kidogo, sababu tuchangamshe kidogo, tusikae kinyonge, kwa sababu unaona hali ya hewa yenyewe baridi kali.
Yeah.
Bana, ikitokea ukagundua kwamba mpenzi wako anatoka na ndugu yako, mdogo wako wa damu, utafanya nini?
Da. Hicho kipengele.
Utafanya nini mzee?
Yaani kwa ufupi siwezi nikasema kwamba nitamkataa ndugu yangu. Hapana.
Je, utamkataa mwanamke au?
Mwanamke anakataliwa.
Lakini ndugu yako ye ndo kamfuata mwanamke wako. So wewe mwanamke unampenda na mwanamke, wanawake kama unavyojua wanakuwa wanakutana na vishawishi vingi.
Yeah.
So inawezekana mdogo wako kama approach namna gani vipi, mtoto wa kike roho yake ndogo kama unavyojua akashindwa kuvitua, akubali.
Yeah.
Wewe utachukua maamuzi gani? Na mwanamke unampenda, lakini huyu pia ni mdogo wako.
Hicho ni kipengele. Alafu mimi kwa ufupi siwezi kugombana na mtu. Isitoshe kwamba mimi mtu naweza nikasema kulilia mapenzi muda wote, kwa sababu hata nyimbo nazoimba sijai kuimba nyimbo ile kidogo ambayo inashawishi kwamba labda masuala masa sijui nini. Sababu sisi watu wa kulilia mapenzi muda wote.
Ya, watu wa mapenzi. Bwana B Class, uliniambia una nyimbo.
Yeah.
Tunaomba tumwambie tumsikilizaji wetu nyimbo yako kwanza inaitwaje? Inaitwa jina gani?
Nyimbo yangu inaitwa Sale Sale.
Sale Sale.
Yeah.
Kafanya nani?
Kafanya producer Malota.
Marota. Je, kuna msanii yote ambaye umemshirikisha?
Yeah.
Sale Sale au sio?
Yeah.
Umemshirikisha msanii gani umesema?
Nimemshirikisha msanii mwenye jina lake kidogo alienda Mfalme Ninja.
Mfalme, aha, Mfalme Ninja. Mfalme Ninja huyu ni mtoto wa Tabata huyu, kama sijakosea eh?
Yeah.
Si ndio?
Hiyo ni Mbrati ndugu yangu, Mbrati.
Yeah. Yeah. Mbrati. Yeah, ila nishakutana naye Tabata kwenye kazi za hapa na pale.
Yeah, Kigoma. Yeah.
Yeah, nishakutana naye. Basi msikilizaji wetu nikwambie tu kwamba huyo anaitwa B Class ambaye ni msanii wa mziki wa kizazi kipya kama tunavyofahamu mziki wa Singeli. Jina langu naitwa Official Mr. No Swaga, mnyama mkali, lakini kipendo unaweza kaniita Hussein Musa Likwata. Kipindi hewani ni The Interview ya 87.5 3 Plus ambaye anatupa sisi shavu la kunguruma hapa ni Tifa Ubuyu, bila kumsahau Mbande IT Solution. Mbande IT Solution, kama unataka graphics za ukweli kabisa za kijanja, mapicha, unataka kuedit mapicha, lakini pia unataka kufanya kompyuta yako imezingua makorokoro hapa na pale, basi fika pale Tabata Kinyerezi, ukutane na Mbande IT Solution akufanyia magraphic ya ukweli. Bana, Pale YouTube unatupata kama 3plusmedia, lakini Instagram unatupata kama 3plus_media. Basi twende break B Class tukasikilize ngoma kidogo, alafu tukirudi tutaongea mastori zaidi.
Yeah.
Au lalame niseme na langu gundu, kutwa nikae nikeshe kasungusungu. Asambamba na DJ Malota, amkono mwanaume wewe.
MRT Sound.
Unasikiliza 87.5 3 Plus FM.
Misijui kumbe zangu anagharamia, wenye pesa zao tayari washamchukua. Misijui kumbe zangu anagharamia, wenye pesa zao tayari washamchukua. Au lalame niseme na langu gundu, kutwa nikae nikeshe kasungusungu. Nilinde penzi langu na mwewe sije nyakua, maana mapenzi uloyo mikoko nishajifia. Sije nipa simanzi kidonda kakijutia, penzi pigo la roho naweza nikajifia, au nikae chini bikasi niwe nalia. Mapenzi mama yanauma, dada mapenzi mama yanauma, dada mapenzi yanauma.
Unasikiliza 87.5 3 Plus FM.
Sale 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 maua, nilikupenda kweli sikujua. Sale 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 maua, nilikupenda dada sikujua. Sale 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 maua, nilikupenda kweli sikujua. Sale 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 maua, nilikupenda dada sikutambua. Mfalme Ninja, twende nao. Oh, wewe umesepa kwa wene pesa, basi ukaona mimi nitakuzingua bila kujua, ukajua mapenzi pesa. Mwisho wa siku ukajisumbua. Mapenzi angekuwa bia, ningetoa pesa zote ningelewa tilalila. Ila mapenzi shida yanitangondo kene sinapoteza dira. Mapenzi angekuwa bia, ningetoa pesa zote ningelewa tilalila. Ila mapenzi shida yanitangondo kene sinapoteza dira. Mimi mana presha inapanda, presha inashuka, presha inapanda mwenzio. Mana presha inapanda, presha inashuka, presha inapanda kilio. Awaite watoto wa Dar es Salaam, hii hapa tena. Ye sauti ya Mfalme Ninja hapa, sauti ya zabu, sauti ya mamlaka. Kwani ni mimi hapa B Class.
E bana, ngoma ambayo umetoka kuisikia inaitwa Sale Sale B Classic. Msanii mgeni wetu wa leo amemshirikisha Mfalme Ninja. Bwana B Classic, kazi nimeisikia, kazi nimekubali sana, kazi ni kali sana mzee.
Yeah.
Kwa nini uliita Sale Sale?
Yeah. Jina la Sale Sale kwamba ni mwanamke ambaye tulipendana sana, yani kwa ufupi kama tunaweza tukasema tuliendana.
Ndio.
Ya, haikuwa na jinsi, ikabidi nilipe jina la Sale Sale kwa sababu tulipendana sana, afu kama tulifanana fulani hivi, unajua?
Kwa hiyo nyimbo ina story ya kweli kabisa ambayo imekutokea wewe mzee.
Ya, story ipo na vitu vingine ambavyo vinavyotokea tokea mbele, unajua? Sio kwangu mimi tu, hata na kwingine, hata na kwako pia bro.
Okay. Kwangu hapana mzee, sababu mimi kidogo bwana, mimi mtu wa dini kaka, kwa hiyo namna gani?
Da. Ndugu yangu mtu una mke.
Bwana, huyo anaitwa B Class. Nikwambie tu msikilizaji wetu, kipindi ambacho kama umefungulia redio yako sasa hivi, hii ni 87.5 3 Plus FM ambayo tunapatikana Kinyerezi Bonyokwa. Kipindi One in the Interview. Jina langu naitwa Hussein Musa Likwata Ulaya na Ntisi, lakini ukipenda unaweza ukaita official Mr. No Swag. Bwana, tumeanza pale saa 1:40, lakini tunafikia tamati ni saa 2:40. Bwana, Tifa huyu ndo anatupa sisi jeuri ya kunguruma hapa mjengoni. Bwana B Class, ushakusikia nyimbo ya Jux anakuambia kwamba baby ongeza ubuyu nizidi kumumunya.
Yeah.
Ushakusikia nyimbo?
Yeah.
Basi unajua Jux alikuwa anamwambia bibi wake kuhusu ubuyu gani?
Ubuyu. Sitaki kuniambia labda ubuyu wa Vinto.
Achana ubuyu wa vimto. Eh bana, ni Tifa Ubuyu. Tifa Ubuyu ndio habari ya mjini. Mpaka Jux mwenyewe anamwambia mtoto mzuri, baby ongeza ubuyu, basi ujue ubuyu huo Jux ulimmaliza kishenzi. Eh bana, wewe kama mtu yote ambao upo Dar es Salaam lakini pia upo nje ya Dar es Salaam, unataka kuwa wakala wa kusambaza Tifa Ubuyu ambao ni ubuyu mkubwa kabisa ambao unapendwa na watu wengi na watoto na watu wa rika lote. Unaweza kupiga namba zifuatazo: 0718 70 89 43. Basi hapo utaongea naye moja kwa moja Tifa Ubuyu ambaye atakupa maelekezo na jinsi ya kufanya ili uweze kuwa wakala wa Tifa Ubuyu. Lakini Mbande IT Solution na yeye ni mdhamini wetu mwingine ambaye anatupa sisi jeuri ya kunguruma hapa mjengoni. Kama unataka graphics za ukweli kabisa za kijanja, basi fika pale Kinyerezi Bonyokwa ukutane na Mbande IT Solution, atakufanyia magrafiki ya ukweli kabisa ya kijanja, sababu unajua maisha yanaenda na usasa kabisa. Bwana B Classic.
Yeah.
Bwana, msikilizaji wetu amesikia ngoma, lakini tunaomba kidogo utupe ladha kidogo mzee.
Good, haina shida.
Haina shida, usio?
Yeah.
Bwana DJ RDJ Mbande, hebu niwekee beat kidogo hapo nione B Classic anafanyia maajabu kidogo hapo burudani wasikilizaji wetu.
Yeah. Hayo bia pa Chibo of TBT Tabata Mawenzi. Mimi sijui kumbe za wanagharamia, wenye pesa zao tayari washamchukua, au lalame niseme. Sorry.
Naona B Classic kidogo leo hauko sawa. Nadhani kifua kinakusumbua.
Yeah. Yeah,
Bana, basi DJ, hebu lianzishe beat tena bwana, naona kidogo namna gani vipi mitambo ikwenda sawa.
Hayo bia pa Chibo of TBT Tabata Mawenzi, amziki mzuri we DJ Kevi. Misijui kumbe zangu anagharamia, wenye pesa zao tayari washamchukua, au lalame niseme na langu gundu, kutwa nikae nikeshe kasungusungu, nilinde penzi langu na mwewe sije nyakuwa, manya mapenzi uroyo mi kwako nishajifia, sije nipa simanzi kidonda nkakijutia, penzi pigo la roho naweza nikajifia, au nikae chini biklasi niwe nalia, mapenzi mama yanauma, dada mapenzi mama yanauma. Yeah. No.
Bwana, huyu anaitwa B Classic anakuambia mapenzi mama yanaua, mapenzi dada yanaumiza kiasi cha kwamba huwezi ukaelezea. Lakini na wewe msikilizaji wetu, kama unavyojua B Classic anakuambia kwamba mapenzi yanaua, na wewe nadhani una mpenzi wako, lakini ushakutana na situation ya mapenzi, nadhani unajua jinsi gani mapenzi yanavyouma. So unaweza bana B Classic, ngoma msanii msikilizaji wetu anaweza akaipataje?
Yeah. Yeah. Ngoma ipo YouTube, akiandika tu B Classic FT Mfalme Ninja anaikuta ngoma.
Yeah. Utaikuta pale ngoma.
Ya kushukuru Mungu tushatanguliza kiclip kabla ya video.
Yeah.
Ya kwa hiyo akiandika tu B Classic FT Mfalme Ninja atakutana na hiyo ngoma na atakutana na ngoma zingine zote.
Lakini asisahau kusubscribe ili utakapoachia video kamili au wa kwanza kupata taarifa na kubonyeza alama ya kengele, au sio?
Yeah, subscribe katika channel yao. Yeah. Yeah.
Bana, huyo anaitwa B Classic. Bana B Classic, naona kazi ni nzuri sana. Hongera sana kijana wangu. Naona kazi siku hizi kazi zimekuwa kali sana mzee, kila siku unavyozidi kwenda unazidi kuimprove. Hongera sana mzee.
Yeah. Asante.
Naomba Mungu akufanyie wepesi, uzidi kuendelea na kipaji chako, ufike pale ambapo unapataka.
Yeah.
Bana B Classic, kama tunavyojua dunia ipo katika tatizo kubwa kabisa la ugonjwa wa corona.
Yeah. Yeah.
Ushafikiria kuandika nyimbo ambayo inahusiana na ugonjwa hili la corona ili kuelimisha watu kujikinga na ugonjwa hili la corona kama walivyofanya wasanii wengine wa Bongo Flava na hip hop? Sababu nimeangalia juzi, nimeangalia Rayvanny ametoa nyimbo yake inaitwa Corona, na leo asubuhi nimeamka nimefuatilia P Mawenge ametoa nyimbo yake nayo inaitwa Corona.
Yeah.
Je, wewe kama msanii wa Singeli, je, Umefikiria kutoa nyimbo yoyote ambayo itawaelimisha watu jinsi ya kujikinga na corona?
Yeah. Yeah. Nyimbo ipo tushaandaa.
Ndio.
Sema mazingira yake kwamba tumekaa chini kwa sababu tupo katika project ya kutaka kushoot video hapa karibuni, kwa mambo yameingiliana.
Mambo yameingiliana. Lakini je, wewe kama msanii tunasema tunapozungumzia msanii, wewe ni kama kioo cha jamii ambaye watu wengi una watu wengi ambao wanakufuata nyuma yako.
Yeah. Yeah.
Unawaambia vipi watu juu ya kujilinda na gonjwa hili hatari la corona?
Yaani cha kwanza kwa sisi tuache masiara kwanza.
Ndio.
Kwa sababu sisi wabongo kila kitu tunachukulia makuzi. Hilo janga ni kweli limefika kama hivyo, alafu mtu analichukulia makuzi. Leo hii wapo komedia wadogo wadogo, mtu leo corona anachukulia makuzi,
Ndio. Watu wengine wanafanya kama kiki wakati hawajui kama kuna nchi kama Italy sasa hivi wanalia mpaka waziri wao unasikia amepoteza maisha, lakini watu wengine wanachukulia kama kiki.
wana act. Yeah. Yeah.
Watu kama hao tunawaambiaje?
Yeah. Yaani kwa ufupi mimi naomba tu ndugu zangu wote tuache makuzi, kwa sababu masiala hayafai, kwa sababu ni janga sio dogo, ni janga kubwa. Shafikia mpaka mtu anakufa, alafu leo hii mtu anakuja analeta masiala, inakuwa leti maana.
E bana, jukumu la kujilinda wewe na mwenzako ni la kila mtu. Ni mtu yoyote anatakiwa ajilinde yeye, na endapo utamuona mtu mwenye virusi vya ugonjwa wa corona basi au zile dalili, basi piga namba zifuatazo: 0800 001 01 24. Basi kupiga namba hizo ni bure muda wowote, masaa 24, masaa 24 unaweza ukapiga namba hizo na ukapata huduma. E bana, D Classic.
Yeah.
E bana, leo nimeamka asubuhi naona swala la corona watu wengine wanaona kama ni kiki. Naona Mwana FA amefikishwa karantini na amepata ugonjwa wa corona, lakini watu wengine wanasema kwamba anatafuta kiki, kila mtu anaongea lake la hivi na hivi, lakini watu wamekuwa yani issue ya corona wanaichukulia ni jambo la kawaida, kati watu wamepoteza mamilioni, watu wamepoteza maisha nchi kama Italy, ukiangalia China wametumia gharama nyingi. Nimeangalia kuna clip moja wanakwambiaje, yani kama ikitokea kwamba uongozi wa Tanzania wakasema kwamba kila mtu wa Tanzania wote tu tunakaa ndani, basi inawezekana ukitoka nje utakuta kila mtu ametoka nje anaangalia nani kakaa nje, nani katoka. Yaani unakuta watu wote kila mtu naye katoka atakaangalia nani katoka yani.
Yeah.
Yaani kila mtu ataka kujiona yeye ndio yeye. Yaani waandishi wa habari wamekuwa wengi, kila mtu anatoa taarifa zake, wakati kuna vyombo muhimu kabisa ambavyo vinatokea vifikishe taarifa hizi.
Yeah. Yeah.
So wewe kama Mtanzania ambaye unanisikiliza sasa hivi kupitia 87.5 3 Plus, kipindi ambacho unakisikiliza ni The Interview. Tunakwambia tu The Interview, wewe una jukumu la kujilinda wewe na Watanzania wenzako. Usikitu kama hichi cha corona, kifupi corona, usiichukulie poa. E bana, change break, tukirudi tutaendelea na B Classic, lakini tutaendelea kupiga maswali hapa na pale, basi tupate burudani, tukirudi tutaendelea kukiwasha, au vipi?
Simanze kidonda nkakijutia, penzi pigo la roho naweza nikajifia, au nikae chini biklasi niwe nalia. Mapenzi mama yanauma, dada, mapenzi mama yanauma, dada, mapenzi yanauma. Sale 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 maua, nilikupenda kweli sikujua. Sale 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 maua, nilikupenda dada sikujua. Sale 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 maua, nilikupenda kweli sikujua. Sale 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 maua, nilikupenda dada sikutambua.
Mfalme Ninja, twende nao, oh, wewe umesepa kwa wene pesa, basi ukaona mimi nitakuzingua bila kujua, ukajua mapenzi pesa. Mwisho wa siku ukajisumbua. Mapenzi angekuwa bia, ningetoa pesa zote ningelewa tilalila. Ila mapenzi shida yanitangondo kene sinapoteza dira. Mapenzi angekuwa bia, ningetoa pesa zote ningelewa tilalila. Ila Mapenzi shida yalitangu ondoke, sinapoteza dira mimi. Mara presha inapanda, presha inashuka, na presha inapanda mwenzio. Mara presha inapanda, presha inashuka, na presha inapanda kilio. Awaite watoto wa Dar es Salaam, hii hapa tena. Ye sauti ya mfalme ninja hapa, sauti ya zabu, sauti ya mamlaka
Ni mimi hapa B Class, awe DJ Malota, sambamba na Toto TBT Tabata Mauenzi, mwanamuziki mzuri
wa 21 century. Hiyo hizo.
awe gaga. Asulize takupa nini, takupa mwogo ja ng'ombe. Awe dada unapenda nini, unapenda mwogo ja ng'ombe. Asulize mapenzi nini, mapenzi mwogo ja ng'ombe. Wanangu anapenda nini, anapenda mwogo ja ng'ombe. Amkono wanaume wewe. Awe Faza Shomi, we Uncle Shazi, awe mwanangu P, awe Kipenyo. Akashamsham kidogo, virusi kidogo, masela kidogo, wauni kidogo mama, shamsham kidogo, masela kidogo, wauni kidogo, chezesha kidogo mama. Mwogo ja ng'ombe. Wanangu anapenda nini, anapenda mwogo ja ng'ombe. Amkono wanaume wewe. Awe Faza Shomi, we Uncle Shazi, awe mwanangu P, awe Kipenyo. Akashamsham kidogo, virusi kidogo, masela kidogo, wauni kidogo mama, shamsham kidogo, masela kidogo, wauni kidogo, chezesha kidogo mama. Mwogo ja ng'ombe. Wanangu anapenda nini, anapenda mwogo ja ng'ombe. Amkono wanaume wewe. Awe Faza Shomi.
E bana, jina langu naitwa Mr. No Swaga, lakini ukipenda unaweza ukaniita mnyama mkali hapa Hussein Musa Ikwata. Kipindi hewani ni The Interview ya 87.5 3 Plus FM ambayo tunapatikana Kinyerezi Bonyoko, ambayo tumeanza pale saa 1:30, lakini tamati yetu inafikia pale saa 2:30, ambapo katika kipindi hichi tunakuwa na mgeni ambaye leo tumemwalika B Classic, msanii wa muziki wa kizazi kipya almaarufu kama Singeli, au sio?
Yeah.
Nikumbushe tu msikilizaji wetu, unaweza ukatupata pale YouTube kama 3plusmedia, lakini Instagram unatupata kama 3plus_media. Tifa huyu ndio habari ya mjini, bila kumsahau Mbande IT Solution. B Classic.
Yeah.
Bana, naona time yetu imetutupa mkono kabisa.
Yeah.
La mwisho la kuwaambia tu wa mashabiki zako na wapenzi wa muziki wako, unawaambia nini?
Mimi napenda kwanza kuwashukuru, napenda tena kuwa na furaha na nyie. Naamini kwamba sio leo tu tutasikilizana hapa, mpaka siku nyingine naamini tutatambulisha tena kazi nyingine. Kwa nguvu yenu ndo kazi yangu.
Nguvu yenu
ndo kazi yangu, mashabiki zangu.
Lakini mashabiki zako wanakupataje katika mitandao ya kijamii?
Ya Instagram natumia official B Class.
Official B Class.
B Class. Yeah.
Yani yeah, Class ya darasa.
so classic B Class. Ya darasa, yeah.
Ila ni kwa Kiingereza tunasema class.
Yeah.
Ehe.
YouTube natumia kwa jina la B Class.
Pia B Class.
Yeah.
Ehe. Facebook.
Facebook natumia B Class Mabawa Isa.
Ya B Class. Hebu rudia tena kwa sababu msikilizaji wetu inawezekana ndo kafungulia redio yetu kapita hapo kidogo.
Yeah.
So tunaomba urudie.
Instagram natumia jina la official B Class.
Yeah.
YouTube natumia jina la B Class. Facebook natumia B Class Mabawa Isa.
B Class Mabawa Isa at Facebook. Au sio?
Yeah.
Bana, huyu anaitwa B Class. Bwana RDJ Bade.
Naomba unishushie biti kabisa. Naomba unishushie biti kabisa, lakini B Class hawezi kutembea, atugee nani hapa kavu kavu kabisa tupate ladha.
Amna, mimi ningeomba ili kila mmoja asikie vizuri nini.
Yeah, yeah.
Kama hawatojali nao mashabiki nipite atakavyo.
Yeah, na ndio maana nikasema kwamba ashushe biti watu tuone uwezo wako. Je, bila hata biti unaweza ukapanda nalo au vipi?
Yeah. Yeah.
Yeah, twende kazi.
Ayo B Class hapa, Chibo of TBT Tabata Mawenzi, mziki mzuri. Ladha ya dela mwanamke chini kikuku, kama sura sura mbi, dera kijola kikuku magapo huku, Tabata kigogo kumedamshi, mwanamke dera mpasuo mpaka wa mbavu, we chini kikuku miuno anaijua, Tandale kigogo mafundo ya kucheza chula, shuli kwa jirani na mchumba ana saula, shuli na jali kwa na mchumba na saula dera. Dera dada dera mama sopoa, unavyopita pita unanivua. Dera dada dera mama sopoa, unavyopita pita unaniua. Yeah.
Bwana huyo anaitwa B Class. Bwana B Classic, nimeona kiwango chako ni kikubwa sana. Yaani una uwezo mkubwa sana wa kufanya kazi.
Yeah.
Nikwambie tu uendelee kujituma. Mungu ipo siku atakufanyia wepesi, utafika pale ambapo utafika pale ambapo unatarajia. Yaani natumaini siku moja utaichukua Singeli kuipeleka next level yani, au sio? Uweza Singeli ikafika mpaka Marekani na sehemu nyinginezo huko barani Ulaya.
Yeah. Yeah.
Bwana B Classic, nikushukuru sana kwa kuja hapa studio, lakini unaweza kutaja namba zako.
Yeah. Yeah.
Uliniambia kwamba una management yote, lakini unaweza kutaja namba zako za WhatsApp ili msikilizaji wetu ambaye anasikiliza pengine anataka kufanya kazi na wewe,
Yeah.
namba za simu za WhatsApp.
Namba yangu ya WhatsApp 06 87 09 29 86.
Yeah, mbona nitaja haraka haraka mzee?
Naweza nikarudia
Watu hawajasikia. Hebu rudia, rudia kidogo mzee.
06 87 09 29 86.
Yeah. Aha. Aha. Hiyo ni namba yako ya WhatsApp.
Yeah.
Ya akiingia kama msikilizaji wetu umechukua namba hiyo hapo, basi hiyo namba ni ya B Class ambaye anapatikana pale WhatsApp, lakini kama alivyokuambia anapatikana katika mitandao ya kijamii kote ambapo unapojua wewe, lakini pale YouTube anapatikana kama B Class.
Yeah. Yeah, B Class.
B Class, yani B alafu unaandika class ya darasa. Karibu sana bwana.
Asante.
Karibu sana. Karibu tena siku nyingine, Mungu akitufanyia wepesi upate kututembelea hapa mjengoni. Bana, kama tunamwaga kabisa hapa mgeni wetu B Classic. Naona time imetutupa mkono kabisa. Jina langu naitwa Hussein Musa Likwata. Kipindi ambacho ulichokuwa unakisikiliza kinaitwa The Interview ya 87.5 3 Plus FM ambayo inapatikana Tabata Kinyerezi Bonyokwa. Unatupata pale YouTube kama 3 plus underscore media, 3 plus media, lakini pale Instagram unatupata kama 3 plus underscore media. Bana, sisi tunaondoka hapa mjengoni, lakini nikwambie tu mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kingine. Usisahau kusubscribe channel yetu pale YouTube, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata update zote ambazo tunakuwa tunaziachia. Je, Jumapili nyingine tutakuwa na nani? Basi usikae mbali ya redio yako, tutakujuza soon tutakuwa na nani. Jina langu naitwa Official Mr. Noswag, lakini katika mitandao ya kijamii unanipata kama Official Mr. Noswag mitandao yote. Bye bye.
Naweza nikajifia au nikae chini bikasi niwe nalia. Mapenzi mama yanauma, dada, mapenzi mama yanauma, dada, mapenzi yanauma. Sale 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 maua, nilikupenda kweli sikujua. Sale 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 maua, nilikupenda dada sikujua. Sale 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 maua, nilikupenda kweli sikujua. Sale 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 maua, nilikupenda dada sikutambua.
Mfalme Ninja, Twende nao, oh, wewe umesepa kwa wene pesa, basi ukaona mimi nitakuzingua bila kujua, ukajua mapenzi pesa. Mwisho wa siku ukajisumbua. Mapenzi angekuwa bia, ningetoa pesa zote ningelewa tilalila. Ila mapenzi shida, yani tangu ondoke sinapoteza dira. Mapenzi angekuwa bia, ningetoa pesa zote ningelewa tilalila. Ila mapenzi shida, yani tangu ondoke sinapoteza dira. Mimi mara presha inapanda, presha inashuka, presha inapanda mwenzio. Mara presha inapanda, presha inashuka, presha inapanda kilio. Awaite watoto wa Dar es Salaam, hii hapa tena. Ye sauti ya Mfalme Ninja hapa, sauti ya zabu, sauti ya mamlaka.
Nikiwa ni mimi hapa B Class, awe DJ Malota, sambamba na toto TBT Tabata Mauenzi, hawana mziki mzuri.
Wa 21 Century. Hiyo hizo
Awe gaga. Asulize takupa nini, takupa mwogo ja ng'ombe. Awe dada unapenda nini, unapenda mwogo ja ng'ombe. Asulize mapenzi nini, mapenzi mwogo ja ng'ombe. Wanangu anapenda nini, anapenda mwogo ja ng'ombe. Mkono wanaume wewe. Awe Father Shomi, we Uncle Shazi, awe mwanangu P, awe Kipenyo. Akashamsham kidogo, virusi kidogo, masela kidogo, wauni kidogo, mama shamsham kidogo, masela kidogo, wauni kidogo, chezesha kidogo mama.
MRT Records.